Kwa nini tunafunga 29 na kwa nini tunafunga 30? Je, kwenye hii sura tukifunga 29 inaingia sehemu gani katika Suratul Qadr? Hapana. Katika Suratul Qadr haiwezi kuingia kwa sababu usiku wa Lailatul Qadr umetajwa ndani ya Qur'ani mara hizi mara mbili.
Mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu, tupo hapo bwana na Ustadhi Suleimani Mbogo, na kama unavyoona sasa hivi tupo katika mwezi wa Ramadhani, ndio tunaianza mwanzoni mwanzoni kabisa. Kuna vitu ambavyo tulikuwa tunataka tujue kuhusiana na Ramadhani, kuhusiana na kufunga, hasa hii ina umuhimu gani kwa sisi wanadamu? Kwa sababu najua funga kwa kawaida tunaona kama ni ya Waislamu, kwa sababu hata hivyo imeandikwa katika vitabu vya Waislamu hii ya kufunga ya Ramadhani. Kwa mfano hii hapa nikisoma Qurani 2:183 anasema, enyi mlioamini mmeandikiwa saumu kama walivyoandikiwa waliokuwa kabla yenu, ili mpate kumcha Mungu. Kwa maana hiyo, kwa nyinyi mlioamini, na hapa kwa mlioamini na mimi mlioamini Uislamu, mmeandikiwa saumu, sio sisi Wakristo. Lakini anyway, kwa nyinyi wenyewe kwanza ina umuhimu gani? Na hao waliokuwemo kabla, waliokuwepo, waliokuwa wanafunga kabla yenu ni kina nani? Na hapa ndo tutarudi kwenye ile swala letu tunalosemaga Waislamu, Uislamu ulianza, yani kuna point ulianza Uislamu, kwa sababu kama nyinyi mlioamini mmeandikiwa saumu kama walivyokuwa wameandikiwa wa kabla yenu, wa kabla yenu ni kina nani? Ustadhi, karibu kwa ajili ya somo hili la funga na Ramadhani.
Naam. Swali zuri kabisa. Na kwa mujibu wa aya ambao umeinukuu, Mwenyezi Mungu anasema Bismillahir Rahmanir Rahim, kutiba alaikum siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun, kwamba mmefaradhishiwa kufunga kama walivyofaradhishiwa walio kabla yenu ili mpate kumcha Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hao wa kwanza kufunga ni nani? Ndio maana hii tafsiri imekuja hapo, mmeandikiwa, kwa maana ya kutiba. Kutiba kwa katika lugha ya Kiarabu kiacha kisheria ina maana imeandikwa. Sasa imeandikwa wapi? Kwa hiyo lazima tuitafute ilipoandikwa. Kwa hiyo hoja ya msingi ni kwanza faida ya mwezi wa Ramadhani. Ukisoma Qur'ani katika sura ya 97, ndiyo sura ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, Bismillahir Rahmanir Rahim, inna anzalnahu fi lailatul qadri wama adraka ma lailatul qadri lailatul qadri khairun min alfi shahr tanazzalu malaikatu waruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amri salamun hiya hatta matla'il fajr. Kwamba Qur'ani inaeleza katika sura ya 97 kwamba inna, kwa hakika, anzalnahu fi lailatul qadr, kwamba Qur'ani imeteremshwa katika usiku wenye cheo, usiku wa Lailatul Qadr. Wama adraka ma Lailatul Qadr, na nini kitakachokujulisha huo usiku wenye cheo? Lailatul Qadr khairu min alfi shahr, kwamba huo usiku wenye cheo ni mbora kuliko miezi 1000. Leo ukipiga hesabu miezi 1000, ukipiga toto hapo sawa sawa na miaka 83 na miezi 4. Yaani miezi 1000 ukipigia hesabu, ukirudisha katika miaka mingapi, unakuta ni miaka 83 na miezi 4. Ni ubora wa usiku mmoja ambao usiku huo ndio Qur'ani imeshuka. Kwa hiyo ukitazama hapa ndio utagundua sasa faida tunayoipata na kwa nini Mwenyezi Mungu ameturudisha nyuma. Hebu nisomee kitabu cha Ezra sura ya 8:21. Ezra 8:21.
Ezra 8:21 anasema hivi: ndipo nikaamuru kufunga hapo penye mto Ahava, ili tupate kujinyenyekeza mbele za Mungu na kutafuta kwake njia iliyonyooka kwa ajili yetu sisi wenyewe na kwa ajili ya watoto wetu na kwa mali yetu yote.
Unaona? Kwa hiyo hapo tunaona Ezra anatuambia, Ezra ndiye Uzeri ambao anasema ndipo nikaamuru kufunga hapo kwenye mto wa Ahava ili tupate kujinyenyekeza mbele za Mungu. Tupate kujinyenyekeza mbele za Mungu. Kwa hiyo Qur'ani pia imeeleza kwamba kutiba alaikum siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Kwa hiyo tumefaradhishiwa, tumeandikiwa kufunga kama walioandikiwa waliokuwa kabla yetu ili tupate kuwa wacha Mungu, yani kujinyenyekeza kwa Mwenyezi Mungu.
Kwa hiyo hapa ndio tunagundua kwamba funga ya Ramadhani hatukuanza sisi. Na unapozungumzia mwezi wa Ramadhani katika Islamic calendar, maana yake ni mwezi wa 9. Yaani Ramadhani ni mwezi wa 9, ambao pia kitabu cha maandiko ya kale yanakubali kwamba Ramadhani ni mwezi wa 9. Kwa kivipi? Hebu nisomee kitabu cha Yeremia sura ya 36 aya ya 9. Tutafute ni kweli Ramadhani ni mwezi wa 9 kwa mujibu wa Biblia. Tuangalie funga inayopatikana katika mwezi huo wa 9. Na
Yeremia
Yeremia ndio 36:9.
Mstari wa 6 anasema hivi: ndipo mfalme wa Babeli akawaua wana wa Sedekia huko Ribla mbele ya macho yake.
9 9
9. Basi Nebuzaradani mkuu 36:9.
36:9 9.
Okay. Basi ikawa katika mwaka wa 5 wa Yehoyakimu mwana wa Yosia mfalme wa Yuda, katika mwezi wa 9, watu wote waliokuwa katika Yerusalemu na watu wote waliokuja Yerusalemu kutoka miji yote ya Yuda wakapiga mbiu ya kufunga mbele za Bwana.
Kwa hiyo hapo tunaona mwezi wa 9 ambao sasa katika kalenda ya Kiislamu mwezi wa 9 ni mwezi wa Ramadhani katika miezi ile 12. Kwa hiyo hapo tunakuta ikapigwa mbiu ya kufunga. Kwa hiyo kuna mafungamano baina ya aya ambayo umeitumia Surati Bakara aya 183 kwamba mmeandikiwa kufunga kama walivyoandikiwa waliokuwa kabla yenu ili mpate kuwa kumcha Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tunakuta kweli huko nyuma, na ingekuwa maandiko hayapo basi Qur'an ingesema uongo. Sasa faida gani ambayo inapatikana mwezi wa Ramadhani? Kwanza tumeona hata vitabu, kwa mfano Suhufi Ibrahim, vitabu vya Ibrahim viliteremka katika usiku wa mwezi mosi Ramadhani, yani katika usiku wa Lailatul Qadr, yani katika usiku wa Ramadhani, yani usiku ule mwezi mosi Ramadhani. Lakini pia tumekuta Taurati pia imeshushwa tarehe 6, yani mwezi 6 mwezi wa Ramadhani. Lakini pia Injili ya Bwana Yesu ama Isa, Mwenyezi Mungu ameiteremsha Injili ilikuwa tarehe 13 mwezi wa Ramadhani. Na pia hata Zaburi ilishushwa tarehe 12, yani mwezi 12 mwezi wa Ramadhani. Na Qur'ani pia imeshushwa tarehe 24 mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo tunaona all Allah's divine books were revealed in night of whole month of the Ramadan. Kwa hiyo tunakuta
Ngoja mwalimu, kabla hujaenda sana.
na
Nazungumzia hapo uliposema mwezi mosi, mwezi wa 9, alafu ukasema mwezi wa 6, zote tunasema ni Ramadhani. Hii inamaanisha nini?
Yaani mwezi hapa nilichokusudia si ile miezi kwa maana mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu.
Okay.
Yaani ni tarehe 1 ya Ramadhani, yaani ndani ya mwezi wa Ramadhani.
Okay.
Sasa kwa Waislamu watu wanasema leo chungu mosi leo, mwezi mosi leo. Lakini ni ile Ramadhani, lakini mosi, pili, tatu ndio nilichokusudia hapo. Sasa labda niseme tarehe kwamba Suhufi Ibrahim ilishuka tarehe 1 katika usiku wa Ramadhani, lakini pia Taurati ilishuka tarehe 6 katika mwezi wa Ramadhani, na pia Zaburi ilishuka tarehe 12 mwezi wa Ramadhani, na pia Injili ilishuka tarehe 13 mwezi wa Ramadhani, na Qur'ani ikashuka tarehe 24 mwezi wa Ramadhani. Sasa kuna kitu hapa nataka kifahamike. Hapa kidogo nitaingia kisayansi. Na hata wewe unaweza ukagundua maajabu. Unajua, wallahi mimi nasema kama mtu ataijua Qur'an vizuri na makusudio ya Mwenyezi Mungu aliyokusudia, wallahi huwezi kuacha kuwa Muislamu. Na mfano tutajifunza hapa, ukitulia taratibu, na wengi ambao wataitazama hii video wanaweza wakajifunza vitu vingi sana. Kwa mfano mimi napenda sana kuelezea vitu katika kitaalamu zaidi. Mfano, hii Suratul Qadr ni sura ya 97. Hebu sasa niingie katika mahesabu hapo, na natamani pia na wewe mtangazaji uweze kusikiliza kwa makini hapa, kuna vitu utaondoka navyo. Naamini kwamba hata Waislamu wengi wanaweza wakapata faida hapa, na hasikusudii tafsiri tu, na kusudia the ring composition of this chapter Al-Qadri, yani usiku wa Lailatul Qadri ama ule mwezi wa Ramadhani ambao usiku wake unapatikana katika Ramadhani, Lailatul Qadri inapatikana hapa. Anasema the miracle of the surati Qadri, night of decree. Ukisoma hii sura Utakuta kitu ambacho kipo hapa, Bismillahir Rahmanir Rahim, inna anzalnahu fi lailatul qadr wama adraka ma lailatul qadr lailatul qadri khairu min alfi shahr tanazzalu almalaikatu warruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amri salamun hiya hatta matla'il fajr. Naweza nikaacha kuitafsiri, lakini nataka nizungumzie muundo wa hii sura. Mfano, ukisoma sura yote nzima ina maneno 30. Yaani sura nzima ina maneno 30. Aya ya kwanza ina maneno 5, aya ya pili ina maneno 5, aya ya tatu ina maneno 6, aya ya nne ina maneno 9 na aya ya tano ina maneno 5. Kwa hiyo 5 jumlisha 5 ni 10, jumlisha 6 16, jumlisha 9 25, jumlisha 5 30. Kwa hiyo Mtume swalla salam wakati sura inashuka yuko Maka. Na ile sura Bakara ambayo umeinukuu ile aya sura ya pili aya 183, ile sura imeshukia Madina. Kwa hiyo Mtume akiwa Maka ndio anapewa taarifa kwamba Qur'ani imeshuka katika usiku wenye cheo, lakini Mtume alikuwa hajui ni mwezi gani. Yuko Maka, hakujua ni mwezi gani. Kwa hiyo akiwa Madina sasa ndio sura Bakara inashuka, ndio anaambiwa mwezi huo. Ukienda aya 85 kwamba shahru Ramadhani alladhi unzila fihi alquran huda linnas wa bayinatu minal huda wal furqan, kwamba huo mwezi mlioambiwa huo mwezi mlioambiwa nifunge ni mwezi wa Ramadhani ambao Qur'an imeshuka ndani yake. Ndio Mtume anajua, ala, kumbe ule usiku upo ndani ya Ramadhani, ndio Mtume anajua Madina. Sasa ukiisoma hii sura utaona kuna neno Lailatul Qadr. Hili neno limerudiwa mara tatu. Sasa tunataka kujua hiyo Lailatul Qadr yenyewe katika mwezi wa Ramadhani ni tarehe ngapi? Sasa kimehesabu hapa, watu nataka watulie, ni kwamba hii sura nzima ina maneno 30, lakini tunaona Ramadhani pia ina masiku 30. Lakini pia kingine tunakuta Ibn Abbas amenukuu, anasema Ibn Abbas mentioned the night of decree is 27th of month of Ramadan, kwamba Ibn Abbas amenukuu katika hadithi kwamba ule usiku wenye cheo uliokusudiwa wenye heshima ni usiku wa mwezi 27, yani wa tarehe 27, nitumie lugha hiyo, mwezi wa Ramadhani. The first mention of the night of decree starts with the word night. The 27th word, counting backward from its mention, there are 27 words. Yani ukianza hii sura, mfano tumesema ina maneno 30, ukianzia mwisho wa sura kuja mwanzo wa sura utagundua kwamba neno Lailat ni neno la 27. Lakini kwa mujibu, yani mfano ninaposema 27 maana yake ikianzia nyuma kuja mwanzo, maana yake neno inna neno la 30 ukiwa umeanzia mwisho wa sura, neno fajr. Kwa hiyo ukija hapa katika hii sura maana yake neno Laila ni neno la 27. Lakini maajabu mengine pia anasema the last reference to the night of decree came in the form of it is here. Kwa hiyo neno ambao ni reference ya neno usiku Lailatul Qadr imetumika neno hiya katika neno la Kiarabu kwamba salamun hiya, neno hiya hapa neno la 27 pia. Kwa hiyo ukianza mwanzo, kwa maana inna ikiwa neno la kwanza, neno hiya neno la 27. Kwa hiyo ikiwa ni reference ya kuonyesha huo usiku wa Lailatul Qadr. Sasa kitu ambacho nataka watu wakifahamu leo kimahesabu, hapa naweza nikakuacha kidogo mpaka utulie kwanza, ndio utagundua ninachokisema. Neno inna katika lugha ya Kiarabu kila herufi ina thamani ya namba. Neno inna, alifu ni moja, nuni ni herufi ya 25 katika juzuu, alafu kuna alifu tena mbele. Unaposema inna, maana yake hapo kuna alifu, kuna nuni, kuna alifu. Kwa hiyo hesabu yake pia inna ni moja, nuni ni 25 na alifu ni moja. Kwa hiyo ni moja jumlisha 25 jumlisha moja ni 27. Kwa hiyo neno inna lenyewe, yani ile neno la kwanza inna, tayari thamani yake ni 27. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu alianza kuonyesha usiku wa 27 wa Ramadhani ndio usiku uliokusudiwa Lailatul Qadr. Hii ni hatua ya kwanza. Sasa hatua ya pili ambayo nataka ufahamu ni kwamba kwa mujibu wa Qur'an, sisi kama Waislamu naamini kwamba tunafunga. Kuna swali naweza watu wakauliza wakasema, kwa nini kama Qur'ani hiyo sura ya 97 ina maneno 30 ikiwa ina ishara ya masiku 30, lakini mbona huwa tunafunga 29? Hii ni swali ambalo unaweza ukajiuliza, nataka nilijibu kabisa. Kwa nini tunafunga 29 na kwa nini tunafunga 30?
Je, kwenye hii sura tukifunga 29 inaingia sehemu gani katika Suratul Qadr? Hapana. Katika Suratul Qadr haiwezi kuingia kwa sababu usiku wa Lailatul Qadr umetajwa ndani ya Qur'ani mara hizi mara mbili. Sura ambayo pia imetaja usiku wa Lailatul Qadr ni sura ya 44 kuanzia aya ya kwanza mpaka ya sita. Naomba nisome hapa, nataka nikupe majibu ambayo kama utaulizwa swali hilo uweze kutoa majibu. Mfano, sura ya 44, Qur'ani inasema hivi. Nisikilizeni hapa kwa makini sana watu ambao mtaenda kimahesabu hapo. Maana kuna watu wengi walikuwa wanasema kwa nini msifundishe Qur'ani kisasa. Nakumbuka hata comment ambazo zilikuwa katika channel ya Daniel, kuna watu wamezungumza kwamba tulizungumzie sana hilo. Sasa mimi nimeanza kulizungumza hapa. Kama Daniel atakuwa na wasa, anaweza kweli kujadiliana kuhusu hoja za kisayansi ndani ya vitabu, nataka aanzie hapa. Ukisoma Qur'ani inasema sura 44 aya ile ya kwanza mpaka ya sita inasema bismillahir rahmanir rahim, Hamim wal kitabil mubin inna anzalnahu fi lailatin mubaraka inna kunna mundhirin fiha yufraqu kullu amrin hakim amran min indina inna kunna mursilin wa rahmatan min rabbika innahu huwas samiul alim. Kwa hiyo imeishia hapa. Kwa hiyo hapa kuna aya sita. Katika hizi aya sita ukizihesabu zina maneno 29. Subhanallah, haya ni maajabu. Kwa hiyo kule tumeona kuna maneno 30. Sehemu ambapo imetajwa usiku wa Lailatul Qadr ambao neno lile limerudiwa mara tatu, na neno Lailatul Qadr lenyewe ina herufi 9. Ukiandika Lailatul Qadr ina herufi 9. Kwa hiyo ukisema 9 mara tatu ukijumlisha unakuta hesabu yake ni 27. Bado inarudi kule kule kwenye namba 27. Kwa hiyo tumekuta hapa kwa mujibu wa sura hii aya hizi sita za mwanzo, kwa sababu kuna makara hapo nikuonyesha kwamba habari hii ya kushuka Qur'an katika usiku uliobarikiwa, kule usiku wa Lailatul Qadr wenye heshima na cheo, huku umesema usiku wenye baraka uliobarikiwa. Unakuta hapa kuna maneno 29. Subhanallah. Hii ndio sababu huwa tunafungaga 29. Kama kuna mtu anaweza kahoji hilo swali, majibu yake unayapata kwenye sura hii. Kuna maneno 29, kwa maana funga yetu tunaweza kufunga 29 ama tukafunga 30. Sasa kitu kingine ambacho nataka uone maajabu ya hii sura ni kwamba hii sura ina aya 59. Lakini katika hii sura neno la kwanza kama ilivyo tafsiri neno inna, kwa maana hesabu yake thamani yake ni 27. Kuna neno ha mim, kuna he na mim. Je, hesabu yake ni ngapi? Angalia maajabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukiangalia katika alphabetic order za Kiarabu, mimu ni herufi ya 24. Alafu ukitafuta he ni herufi ya 6. Angalia katika juzuu ile ha mimu ni herufi mbili hizo. He ni herufi ya 6, mimu ni herufi ya 24. Kwa hiyo 24 jumlisha 6 unapata 30. Kwa hiyo pia sura hii pia neno la kwanza thamani ya 30, kwa maana inaturudisha kwamba sio 29 tu, kwamba unaweza ukafunga 30 ikawekwa katika neno la kwanza. Na hapa katika neno la kwanza thamani yake, na pia aya zote zina maneno 29. Kwa hiyo huu ndio ushahidi wa Qur'ani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametueleza hivi. Na unapoichukua aya tano za sura Al-Qadr, sura 96, ukizileta katika aya 59 ya sura Dukhan, maana yake 59 toa 5 unabaki na 54. 54 sawa sawa na 27 mara 2. Subhanallah, haya ni maajabu ya Qur'an. Kwa hiyo leo nimegusa kimahesabu na nimeonyesha kwamba kila sura, kila aya, kila herufi ina thamani. Tumekuta kwa nini Mwenyezi Mungu ameweka hesabu zenye kukubaliana, kwamba neno inna lenyewe na thamani yake ni 27. Tunakuta katika sura hii pia, sura Dukhan sura 44, neno hamim hesabu yake ni 30, kwa maana mimu ni herufi ya 24 na pia herufi he ni herufi ya 6, ukijumlisha ni 30. Kwa nini Mwenyezi Mungu ameweka mahesabu? Kule ameweka aya tano ambazo zina maneno 30 na huku akaweka aya sita ambazo zina maneno 29. Hii ni kuonyesha uwiano wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba Mwenyezi Mungu ameleta Qur'ani na haina mapungufu. Kwa wale ambao wenye kutoa mapungufu ni kwamba wao hawajui na hawajitambui, lakini Qur'ani ukiifahamu vizuri huwezi kuitoa makosa ya aina yote, na huu ni uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya kusema haya, niwaambie Waislamu na wasio kwa Waislamu, leo kuna mtu hajui thamani ya Uislamu, kuna mtu hajui thamani ya Qur'an, na ndio maana leo haya tunayozungumza yanarekodiwa. Lakini je, mnafahamu kwamba mvumbuzi wa kamera alikuwa Muislamu? Kuna mtu anajua hilo? Ni kwamba Uislamu umeleta maendeleo duniani, hasa katika teknolojia hizi tulizokuwa nazo. Kwa hiyo watu wasibakie tu na yale maneno ya kuwasifia wazungu, oh, mzungu bwana kashindwa roho bwana, mzungu kashindwa roho. Sio kweli. Kwa hiyo kuna mvumbuzi wa kwanza. Mvumbuzi wa kwanza wa kamera alikuwa anaitwa Ibn al-Haytham. Huyu ndiye mvumbuzi na mtu wa kwanza kuivumbua kamera. Ibn al-Haytham anasema, Ibn al-Haytham born in Basra 11th century. He was an Arab scientist who laid the foundation for optical device like camera. The word camera in Arabic called al-Qumra. He performed the experiment and explained how light works and compiled a book called Al-Kitab Al-Manazil, Book of Optics. His work helped to understand the rule of the first camera. Unakuta huyu Ibn al-Haytham amezaliwa karne ya 11 katika mji wa Basra. Huyu alikuwa ni Mwarabu na alikuwa Muislamu. Na ukienda karne ya 17 ndio anapatikana Mkristo ambao anaitwa Johannes Kepler. Improved the camera, obscura details and used lens for improving visualization. Nasema visualization. He contributed significant to understand how light works. Kwa hiyo huyu akaja Mkristo karne ya 17. Angalia kuna karne ngapi zimepita, Muislamu amegundua. Kwa hiyo tunakuta pia ukienda karne ya 19 na 18 ndio inapatikana kamera ya kwanza ya Kodak, yaani kampuni iliyoanza kamera ya Kodak, lakini mvumbuzi wa kamera ni Muislamu. Haya yote ni matunda katika matunda ya Uislamu. Leo kina Danieli wanarekodi kwa kutumia kamera, kwamba hawajui kwamba Uislamu ndio sababu kamera kupatikana. Muislamu ndiye aliyegundua, wala sio Mkristo, na hakuwa mzungu, alikuwa ni Mwarabu Muislamu, Ibn al-Haytham. Angalia katika historia utamkuta huyo. Kwa hiyo ndugu zangu, nawashauri kwamba leo ni siku tu tumeanza, lakini darasa zitakuwa zinaendelea za maajabu ya Qur'ani, hasa katika mwezi huu wa Ramadhani. Kuna mambo mengi tutajifunza ya maajabu ambayo hujawahi kuyasikia, huenda utakuwa ndio kwanza unaelewa na utaanza kuyasikia. Huu ni ukweli wa maneno ya Qur'an. Naam.
Ngoja kwanza mwalimu.
Ndio.
Kuhusiana na swala la sayansi na dini zetu, kuna mmoja aliuliza swali kama challenge kwamba inawezekana wanasayansi wamefanya mambo makubwa sana kuliko hizi dini zetu na mchango wake kwenye sayansi, kwa sababu hizi dini zimejikita kuelezea sayari moja tu ambayo ni dunia, lakini tunaambiwa kuna sayari zingine 8. Hizi dini zetu zenyewe zimejikita hapo tu. Alafu tunaambiwa baada ya hizi sayari 8 maana yake tena kuna universe. Yaani kuna universe zingine.
Kwa maana ulimwengu nao.
Alafu nao tena nao wenyewe una sayari zake zingine, lakini sisi tumejikita huko tu. Na kama labda Mungu alikuwa anataka sisi tuijue dunia tu tusivijue hivi vitu vingine, imewezekanaje sisi kuvijua hivi vitu vingine? Kwa mfano hizo sayari ambazo hazijaandikwa kabisa katika dini zetu.
Kwanza unaposema saa zijaandikwa, si Qur'ani imeandika vitu vingi tu. Kwa hiyo hakuna elimu ambayo itakuja mpya. Mfano kusoma katika surati Yusuf. Katika surati Yusuf, labda tuisome hapa. Hicho ndio kisa cha Nabii Yusuf. Nadhani hata katika Biblia pia hicho kisa unakikuta. Ngoja ni kufunulie hapa Qur'ani sura ile ya 12. Sura ya 12 ndio surati Yusuf. Na hii ndio sura ambayo mojawapo katika sura ambao aya zake zimeshuka zote kwa wakati mmoja, yani zimeshuka zote, sio nusu nusu. Ni surati Yusuf. Historia ndio inatufundisha hivyo. Surati Yusuf, nianzie aya ya kwanza. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inasema Alif Lam Ra tilka ayatul kitab al-mubin. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika aya hii kwamba aya hizi aya za kitabu kinachobainisha. Kwa hiyo ni kitabu chenye kubainisha. Kwa hiyo ukisoma sasa katika aya ya pili anasema inna anzalnahu qur'anan arabiyyan la'allakum yaqilun, kwamba hakika tumeshusha Qur'ani hii katika lugha ya Kiarabu kwa watu wenye akili, wenye kuzingatia, ili mpate mazingatio. Nasema nahanu naqussu alayka ahsana alqasasi bima auhaina ilaika hadha alqur'ana. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anasema katika aya hii, anasema sisi tunakusimulia simulizi nzuri kwa kufunulia Qur'ani hii, na ijapokuwa kabla ya haya ulikuwa miongoni mwa wasiojua. Niendelee na tafsiri kuokoa muda. Inasema Yusufu alipomwambia baba yake, ewe babangu, hakika mimi nimeota nyota 11, jua na mwezi nimeota zikinisujudia. Sasa hapa itabidi nije kwenye Kiarabu kidogo. Kwa nini nakuja kwenye Kiarabu? Hapa Yusufu sasa unapoulizia kuhusu swala la sayari hizo, anasema idh qala Yusuf li abihi ya abati, kwamba Yusufu alipomwambia baba yake, ewe baba yangu, inni raaitu ahada ashara kaukaban. Kwa hiyo unaposema kaukab kwa maana ya sayari, kwa sababu nyota Kiarabu zinaitwa nujum. Nujum. Nujum ni nyota, lakini hapa zimetumika neno kaukab kwa maana ya sayari. Kwa hiyo Yusufu aliona sayari, katika sayari alizoona 11 akaliona jua na mwezi vinamsujudia. Kwa hiyo sisi Qur'ani imetambua zipo sayari na ni zaidi ya hizo, lakini hizi zilizopo katika wanasema samaa dunia, katika mbingu hii ya karibu hapa. Kwa hiyo kuna, na ndio maana Mtume swalla salam anasema khalaqa hadhihi nujuma althalath ja'alaha zinata lisamaa wa rujuman shayatin wa alamati yutadabiha faman ta'awwala fiha bighairi dhalika akhta'a wa adaa nasibahu wa takallafa ma la ilma lahu bihi. Mtume anasema this creation is for three purposes, and they are as decoration of the nearest heaven, as missile to hit the devils, as the sign to nasema as a sign to guide travelers. So if anybody tries to find a different interpretation, he is mistaken and just wastes his effort and troubles himself with what is beyond his limited knowledge. Kwa hiyo Mtume anasema haya mataa haya unayoyaona, yani nyota, khalaqa hadhihi nujum. Ndio maana Mtume akasema nujumu. Kule tumeona kaukab, lakini Mtume hapa amekusudia sasa mataa yote, nyota zote na magalaxy yote yamekusudiwa. Anasema kwamba Mwenyezi Mungu ameviumba hivi kwa mambo matatu. Kwanza amefanya ni mapambo ya mbingu. Kwa hiyo zipo sayari ambazo hazitoi mwanga, lakini zipo nyota ambazo zinatoa mwanga, kwamba Mungu ameweka kwa ajili ya mapambo ya mbingu na zina rangi tofauti, sema macho hayaoni. Ile ukitazama kwa vyombo maalum utakuta kila nyota ina rangi yake. Ja'alaha zinatan lisamaa wa rujuman shayatin. Kuna nyota nyingine Mungu amezitengeneza ni fataki kwa ajili ya kuwapiga mashaitani wanaoenda katika uwingu wa kwanza, Baitul Izza. Hapo kuna sehemu, kuna kituo cha habari, huwa majini wanaenda ili wapate taarifa pale, waje kuongopa duniani. Kwa hiyo pale wakifika nyota zile zinawapasua. Wa alamati yutadabiha, kwamba pia nyingine ni kwa ajili ya kuguide travelers, kuongoza wasafiri. Kwa hiyo Mtume anasema if anybody try to find a different interpretation, kwamba mtu akitafuta tafsiri tofauti na hiyo, he mistaken. He is mistaken, just wastes his effort and troubles himself with what is beyond his limited knowledge. Kama mtu akitafuta tafsiri ambayo ikiwa kinyume na makubaliano ya Mtume alichokifundisha, basi huyo atakuwa amepoteza muda wake kwa kutafsiri jambo asiyokuwa na elimu nayo. Kwa hiyo sisi Mtume ametufundisha mambo mengi tu. Kwa hiyo kuhusu unaposema kwamba wanasayansi ndio wamegundua kuna ulimwengu mwingine, hapana, si Qur'ani imefundisha. Na hata huo ulimwengu mwingine pia Qur'ani imeusema. Kwa mfano, kuna baadhi ya aya zinaonyesha kwamba wale waliokufa katika ingine, kwa hiyo upo ulimwengu zaidi ya mmoja. Kwa hiyo ulimwengu huu ambao tunaishi ni ulimwengu ambao kuna vitu ambavyo vimedhihirika na vingine Mungu hakuvidhihirisha. Kwa hiyo sisi tunafahamu.
Vizuri kabisa. Labda kama una swali lingine unaweza ukauliza ili nijue kama umenielewa hapo.
Hapo nimekupata ustadhi, labda kama tunaweza tu kumaliza sasa maana.
Kwa kumalizia ni kwamba watazamaji wetu, mada hizi zitaendelea na kilio chetu ni vifaa. Bado vitabu nahitaji, lakini bado kuna vifaa nahitaji, kamera, nahitaji laptop, nahitaji na vifaa vya kuweza kurusha live. Na kamera kama tutapata ile ya 4K kwa yeyote ambaye ataweza kutununulia tuweze kuifanyia kazi ya dawa, atakuwa amesaidia jambo, ni jihadi kubwa sana. Kwa hiyo watu wapo tayari kuchangia mipira, lakini kuchangia dini hawako tayari. Lakini ninasema kwamba hata wanaochangia mipira, changieni pia na dini ili tufanye kazi ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo bado tuna ziara za kuzunguka sehemu mbalimbali, lakini tukipata wasa tutakuwa pia tunatupia masomo humu ili muweze kufahamu. Baada ya kusema haya, namba yangu ni hiyo 0714849463. Baada ya kusema haya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kama umetembelea channel yetu kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe leo wa kwanza kupata kila video tunakuwekea. Asante.